Oya we, Kivumbi, the Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya
Naitwa Mwamba Boy Pure Manega, naitwa Mwamba Boy Rocket mwenyewe, usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salute.
Karibu katika chaneli yetu ya Lakaspa Media, na huyu ni diwani wa kata ya Mrusi anayekwenda kwa jina la Fanuel Kisabo, na hapa alikuwa akizungumza na wakazi wa Hwazi. Ameweza kugusia masuala mazima ya utunzaji wa mazingira hasa kwa kipindi hiki cha mvua. Pia ameweza kujitoa kwa hali na mali kuwa bega kwa bega na wananchi wake. Pia ameweza kuahidi kupambania barabara na kuzitafutia ufumbuzi. Ripota wako ni mimi SP tokea Lakaspa Media. Asante.
Wakiwa wanasema kwamba serikali ndio ije iwafanyie usafi kwa sababu uchafu uko barabarani, kwa na barabarani ya TARURA, TARURA ndio ije ifanye usafi. Sasa kwa kitendo hiki wananchi ambacho mmeweza kukaa na kuchakata changamoto ambazo zinawakabili na kuzitafutia ufumbuzi, binafsi naomba niwapongeze, hongereni sana. Jambo la pili, kwa sababu wakati kikao cha leo nilipata taarifa mapema, lakini nikawa nimesahau na nilikuwa niko naelekea halmashauri, nimepigiwa simu niko huko, ikabidi nigeuke, nikakumbuka ni kweli makubaliano yapo, na mimi nikakimbia nikaja. Sasa naomba nizungumze machache alafu mimi niruhusu niweze kuondoka. Mimi ni kwanza naomba niwaunge mkono kwamba kwa kazi hii mimi kama kiongozi wenu nitakuwa bega kwa bega na ninyi kwa 100%. Siku ya ujenzi ndio nipata taarifa na mimi nitakuwepo. Hata kama ni kibarua nitakuja kwa kibarua kwa mafundi ili kufanikisha zoezi hilo. Lakini pia kwenye bajeti yetu tumeona kama tunadaiwa kama 400,000 na kidogo. Mwanzoni ilikuwa niahidige kutoa mifuko mitatu ya simenti ambayo ina thamani kama ya shilingi 66,000 hivi. Naomba niongeze, nitatoa shilingi 100,000 kwa ajili ya zoezi hilo. Na jambo jingine nataka niwaambie kwamba mimi kama kiongozi wenu sio kwamba maeneo haya nimeyatelekeza wala siyafanyii kazi. Nakumbuka mwaka jana nimekuja na manager wa TARURA. Tumetambua baadhi ya barabara na akaniahidi kwamba baadhi ya barabara hizo atazienda kuziweka kwenye mfumo ili ziweze kupata huduma ya TARURA. Kuna barabara moja ikitoka kwenye ile karabati inanyoka moja kwa moja mpaka barabara ile kubwa. Ile alikubali kuingiza kwenye mfumo, akasema anatafuta budget iweze kutengenezwa. Pia na barabara nadhani ilikuwa ni hii hapa, hii hapa. Na hii moja kwa moja ya kwenda mpaka kwenye barabara hii, hizi alikubali kuziingiza kwenye mfumo, lakini akaniahidi kwamba kwa sababu hizi barabara haziko kwenye mfumo wa TARURA na hazina bajeti yoyote, lakini akaniahidi kwamba anaenda kupambana ili ziwe kwenye mfumo ili ziweze kuwa zinapata bajeti na zenyewe ziwe zinafanyeje, zinapanguliwa. Na hata hili binafsi nitaenda nimchukue nimwambie njoo uangalie kile kero ambayo wananchi wanapambana. Japo tunatafuta sisi, hili ni suluhisho la muda la kujipambania la muda, lakini alipatia suluhisho la kudumu. Hapa inatakiwa tupate karabati la kudumu ambalo gari yote inaweza ikapita. Hizi tunazotengeneza sisi ni jitihada za kujikomboa sisi wenyewe wananchi ili paweze kupitika. Lakini bado kama serikali ina wajibu wa kuja kuangalia maeneo na kuweza kuhakikisha inatutengeneza miundombinu ya kudumu. Kwa hiyo hili kama kiongozi wenu nawaahidi kwamba naenda kulifanyia kazi pamoja na jitihada hizi tunazozifanya kama sisi, lakini bado tuweze kupata majawabu ya kudumu. Tukitengeneza daraja hili linaweza kudumu miaka miwili, miaka mitatu, lakini haiwezi kudumu miaka 10. Unaona? Kwa hiyo hilo ndio ahadi yangu nawapa kwenu kwamba mimi kama kiongozi wenu pia nitakwenda kupambana nalo hilo. Mungu akinijalia litaweza kufanikiwa. Kwa sababu tumeshafanikiwa sehemu mbalimbali, lakini hata huku tunaweza tukafanyeje?
Fanikiwa.
Pakafanikiwa. Yangu yalikuwa ni hayo machache. Niwaombe hili swala tulipokee kwa mikono miwili, na sio hilo tu, kuna mambo mbalimbali. Mwaka jana nilikuwa na programu ya kutengeneza mabarabara na sisi wenyewe. Juzi kuja kwenye mkutano wangu mliona narudisha fedha ambazo wananchi mlikuwa mmeshachanga. Mlikuwa na utayari mkubwa sana. Lakini kwa sababu mbalimbali zilikwamishwa na baadhi ya viongozi wenzangu. Unaona? Kwa hiyo niombe kwamba mimi jitihada zile hazijakoma. Mwaka huu nitakuja na plana nyingine mpya. Naamini nikija kwa uzia ninyi wananchi tutakubaliana kwa pamoja. Tutashirikiana kwa pamoja. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tukivifanya kwa umoja wetu inawezekana. Kwa mfano ukisema kwamba tunataka angalau barabara moja hii haya maeneo ya huku tufungue barabara moja ambayo inaweza kuwa kiwakilishi na mitaa mingine. Kwa nguvu yetu sisi wananchi inawezekana. Na mimi nikawaunga mkono kwa namna moja nyingine, tunaweza tukafungua hata barabara mbili kwa nguvu yetu sisi wenyewe. Inawezekana. Penye nia pana nini? Pana njia.
Pana njia.
Na umoja ni nguvu.
Haya mambo yanashindikana kama ni mtu mmoja au kama ni watu wawili, lakini kama ni jamii yote tukiamua kwa pamoja, yanawezekana na tukaushangaza ulimwengu kwamba sisi wananchi wa mtaa huu tumefanya mambo kwa umoja na tumefanikisha. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naombeni mniruhusu mimi niende sasa. Asanteni sana.
Haya, sawa.
Oya we, Kivumbi the Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya mjini.
Naitwa Mwamba Boy Permanent, naitwa Mwamba Boy Rocket mwenyewe, usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salu.